أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر والعلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأحبة والأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika mwendelezo wa vikao vyetu, tukiwa katika kikao cha nne ambacho kinaeleza Ahlul Bait katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume. Kikao hiki kinawapa nafasi yao wale Ahlul Bait, vipi Qur'ani inawaangalia, vipi hadithi za Bwana Mtume zinawaangalia. Kwa ibara nyingine, ipi nafasi yao kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyeteremsha Qur'ani, na ipi nafasi yao Ahlul Bait kwa Bwana Mtume ambaye ndiye aliyezungumza maneno yakaitwa hadithi. Katika kikao chetu hiki tuliishia katika kuwasoma hawa Ahlul Dhikri ni wakina nani, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza mara nyingi, mara mbalimbali, akatutilia mkazo, akatuambia kwamba tukitaka kujua, tukitaka kuongoka, tukitaka kufanya letu lolote, basi tuwaulize wale wanaojua. Na akasema kwa maana nyingine dhikri hapa ni Qur'an, kwa hiyo tuwaulize wanaoijua Qur'an. Na akasema kwamba yeye ndiyo aliyeteremsha dhikri na yeye ndiyo amehifadhi, kwa hiyo atakuwa amewahifadhi watu hawa. Tukawa tumetafuta, tukazunguka, tukaangaika ili kuwajua hawa ahlu dhikri ni wakina nani, ili kujua hawa ahlu dhikri ni kina nani, hao tulioambiwa kwamba tuwaulize ni watu gani. Tukaona katika hadithi za mbali, kabla ya kuingia katika nasi sarih ya moja kwa moja ambayo imepokelewa kwenye hadithi hizi, ndiyo tulichokibakisha katika kikao kilichopita. Tukazungumzia zile hadithi za mbali ambazo zinaeleza kwamba hawa ahlu dhikri ni watu wa aina gani. Hadithi hizi zikatupeleka mpaka mwisho wa kipindi, kabla ya kugusia katika hadithi za moja kwa moja ambazo zimeteremshwa ndani ya aya hii. Tukaeleza zile hadithi za mbali na kuonyesha kwamba hawa watu kiasi gani walikuwa ndio wenye elimu, ndio watu wanaojua, ndio watu ambao wanaofahamu. Sasa unaporudi katika tarehe za Kiislamu, bi abi anta wa ummi, Nikamalizia na kisa cha Al-Imamu Jaafar Sadiq alipokuwa ni mdogo, wakati anaweza kuyajibu maswali hali ya kuwa bado umri wake ni mdogo. Lakini billahi alaik, huyu Al-Imamu Jaafar Sadiq alikwenda katika miji ya Nabt akiwa yeye ni Mwarabu, amekwenda katika mji wa Nabt akawa anawafundisha watu katika lugha ya Kinabt. Angalia jinsi hawa watu wanavyojua lugha zote duniani, bali si hizo, mpaka lugha za wanyama. Walipokwenda katika mji wa Nabt, akawa anafundisha watu katika lugha ya Nabt. Akaja bwana mmoja amwambia, sikumuona Mnabti ambaye anaongea lugha nzuri ya Kinabti kama wewe. Al-Imamu Jaafar Sadiq akamwambia, bal fi kulli lisan, bali sisi katika kila lugha, kila ulimi tuna ufasaha, sio Kinabti peke yake. Bi abi wa anta wa ummi. Imam Jaafar Sadiq anajiliwa ni Wafursi pale, wanamwambia Wafursi, wanamwambia tunataka utufundishe masala za kifiqhi, lakini usizungumze lugha ya Kiarabu nzito, kwa sababu utakapozungumza lugha nzito ya Kiarabu utatuchanganya. Zungumza maneno moja moja. Al-Imam Jaafar Sadiq anawaambia, kwa nini nizungumze neno moja moja? Nitazungumza Kifursi. Wale Wafursi walishangaa, wamuuliza Imamu, wewe ni Mwarabu ni Mfursi? Auambia, mimi ni Mwarabu, lakini lugha yoyote duniani sisi tunaizungumza. Hawa ndio watu wa elimu. Leo hii billahi alaikum, mfano hai sasa hivi, ili mtu uwe msomi, mtu unajua Kiingereza, unajua Kiarabu, unajua Kifaransa, unajua Kijerumani, unajua Kireno, unajua Kibrazil, unajua Kispain. Yaani hizi lugha mtu anakwambia, anajifakhiri, mimi najua lugha 8, najua lugha 7 za kimataifa, na unajua na Kiswahili, unajifakhiri. Maimamu hawa ndio wale ambao wanaojua lugha zote, maimamu wanazizungumza. Atakapokuja kwa Waswahili, imamu atazungumza Kiswahili. Atakapokwenda kwa Wadigo atakwenda kuzungumza kwa Wadigo Kidigo. Akienda kwa ndugu zangu Wazaramu wale atakwenda kuzungumza Kizaramu. Atakapokwenda Kenya atazungumza lugha ya Kikenya. Hivi ndivyo walivyo maimamu, lugha zote duniani walikuwa wanazijua. Hakuna watu wenye elimu zaidi ya maimamu. Bali maajabu sasa, hawa ndio ahlu dhikri, ndugu zangu, ndio waliowakamata mashia hawa, na ndiyo maana mashia dini yao, mambo yao yote yamenyooka, mambo yao hayana shida, mambo yao hayana matatizo, kwa sababu wameshika wale watu ambao Mungu amesema watu hao waulizwe. Ndiyo mashia wakaenda kuwauliza hao maimamu. Al-Imam Ali bin Musa Ridha bi abi anta wa ummi ya imam, huyu alikuwa ni mtu wa magereza, akihamishwa na tawala za Kibani Abbas, akitolewa gereza moja akiingizwa gereza jingine. Huyu si kwamba ni lugha tu za kuzungumza, lugha zote zinazozungumzwa wanazijua, bali hata kauli wanazozisema wanyama Ahlul Bait, kauli hizi wanazifahamu. Kama mtakubaliana na mimi na mtakubaliana na mimi, sikiliza maneno mazuri ambayo maneno haya yanaimbwa ni ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa kila siku yanaimbwa katika maulidi. Ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Taha Muhammadin wa alihi man kallamatuhu alghazala. Haya ni maneno ambayo yakisomwa katika kasida nyoyo za watu zinaamka. Nini maana ya maneno haya? Nyote mtakubaliana na mimi, huyu bwana mtume ambaye elimu yote imeteremka kwake na yeye akaiacha kwa Ahlul Baiti, huyu alishawahi kuzungumza na paa. Huyu mnyama mdogo mdogo anayeitwa paa, ambaye ni jamii ya mbuzi wa porini, alishawahi kuzungumza naye. Huyu paa alikamatiwa mwanawe na wawindaji. Sasa wakati anarudi paa yule anakuta mwanawe hayupo, amezoea kumnyonyesha. Sasa akawa anapata uchungu wa mtoto wake. Wakati paa yule akiendelea kupata uchungu wa mwanawe, mara maziwa yakawa yamejaa yanamuuma, anataka kunyonyesha, hana mtoto wa kumnyonyesha. Paa yule akaifunga safari kutoka porini, Akaja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Alipokuja mbele za Bwana Mtume, amwambia Bwana Mtume, mimi nina tatizo kubwa. Tatizo langu mimi, mwanangu ameibiwa. Kinachoniumiza mwanangu kwamba nataka kumnyonyesha, maziwa yamejaa yananiuma, chuchu zinauma. Kwa hivyo mimi nataka mwanangu nimnyonyeshe. Bwana Mtume akatangaza kwa wawindaji wote, aliyemkamata mtoto wa paa amrejeshe kwa mama yake, mama yake anateseka. Wawindaji wakapata habari zile, wakamrudisha mtoto yule kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume akamkabidhisha mtoto yule kwa mama yake, paa yule akaondoka na mwanawe. Angalia Bwana Mtume alivyokuwa ni rahma kwa walimwengu, viumbe wote wanamjua huyu Mtume. Watu wenye mapenzi na Bwana Mtume ambao wana shauku ya Bwana Mtume, Waislamu. Napozungumza Waislamu, nazungumza wale ambao wanasimamisha maulidi na kumsifu Bwana Mtume. Hawaoni haya kumsema Bwana Mtume, hawaoni haya kumtukuza Bwana Mtume. Hao ndio Waislamu sawa. Basi ile shauku yao ndugu zetu hawa watu wa tarika, shauku yao ya Bwana Mtume kwa tukio lile, kwa kuzungumzishwa ni mnyama, wakatengeneza kasida nzuri, wakatengeneza maneno mazuri, wakayatengenezea maneno haya kutoka kwenye historia ile ya Bwana Mtume kujiliwa ni yule paa, akaja akamzungumzisha Bwana Mtume. Na huyu Bwana Mtume elimu hizi zote aliziwacha kwa Ahlul Bait. Wakatengeneza kasida ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Taha Muhammadin wa alihi man kallamatuhu alghazala. Haya ni maneno ambayo huwezi ukayapinga kama utakubaliana na mimi. Maneno haya ya Bwana Mtume, maneno haya ya watu wa maulidi wanaompenda Bwana Mtume, walipozungumza maneno haya wanamaanisha kwamba Bwana Mtume alizungumza na mnyama, si kwamba walikuwa wakijua lugha hizo. Sasa elimu hizi Bwana Mtume aliwafundisha Ahlul Bait. Labda niyafasiri tu haya maneno baada ya kisa hiki cha huyu paa kuja kwa Bwana Mtume kudai mwanawe. Maneno yakasema, ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Taha Muhammadin wa alihi man kallamatuhu alghazala. E Mwenyezi Mungu, msalie Muhammad aliyetujilia na utume, Taha Muhammadin wa alihi, msalie Muhammad na ali zake, man kallamatuhu alghazala, mtume huyu aliyezungumzishwa ni paa. Sasa mtume huyu elimu hizi zote aliziacha mikononi mwa Ahlul Baiti. Wakati anazungumza, Sayyidina Ali ibn Abi Talib akawa anaandika kila anachokizungumza mtume. Moja katika masiku Sayyidina Ali alinogewa na maneno ya mtume yalivyo matamu, akaacha kuandika, akawa anamtizama bwana mtume machoni namna hii, anamtizama machoni bwana mtume, amwambie lima la taktub ya Ali, wewe Ali, kwa nini huandiki? Sayyidina Ali bi abi anta wa ummi anamwambia bwana mtume, atahafu alayya nisyan baada an da'awta li, wahofia bwana mtume kwamba nitasahau baada ya kuwa ushaniombea kwamba nisisahau. Angalia, nataka kukurejesha, kukuonyesha kwamba hawa Ahlul Bait ndio ahlul ilmi, elimu zote za ulimwengu wanazo. Hawa ndio watu wa kuulizwa. Dini yetu, maisha yetu, mambo yetu yote hayatokwenda sawa, madhehebu zetu hazitokuwa sawa kama hatutowauliza watu hawa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni hao wanaojua nyinyi mkiwa hamjui. Hakuna wanaojua duniani katika masala ya dini na akhera, katika masala ya dunia na akhera, hakuna wanaojua zaidi ya Ahlul Bait. Sayyidina Ali anamwambia bwana Mtume, atakhafu alayya nisyan, je, waogopa bwana Mtume kwamba mimi nitasahau baada an da'auta li, baada ya kuwa umeniombea? Bwana Mtume amwambia, bala, hapana, si hivyo. Uktubu li shurakaik, andika kwa washirika wako. Bwana Mtume anamwambia Sayyidina Ali, andika kwa washirika wako. Sayyidina Ali amwambia, waman shurakai ya Rasulullah, hao washirika wangu ni kina nani? Amwambia, hum a'immatu min wuldik, ni maimamu katika uzao wako, ndio washirika wako. Elimu zote Bwana Mtume anamfundisha Sayyidina Ali.
Hadi elimu za kuzungumza na wanyama zikiwemo. Sayyidina Ali anaambiwa andika, anasema unahofia kuogopa, unaogopa kwamba nitasahau. Bwana Mtume anamwambia la, andika kwa washirika wako. Anauliza, anaambiwa washirika wako ni maimamu baada yako. Sasa elimu hizi ni baadhi tu ya elimu, lakini mwangalie al-Imam Ali bin Musa Ridha nini alikifanya ambacho alikifanya Bwana Mtume wakati anahamishwa magereza yale na wale watawala wa Kibani Abbas, akina Maamun, akina Harun Rashid. Alipohamishwa katika gereza moja, hilo gereza chini ya Sirdabu kuna wanyama wakali, kuna simba mule, kuna wanyama wakali wamewekwa chini ya gereza. Yule mfalme mtawala yule amwambia, mimi siamini wewe kama ni katika familia ya Bwana Mtume, siamini kwamba wewe ni kizazi cha Bwana Mtume. Na kwa kawaida familia ya Bwana Mtume, kizazi cha Bwana Mtume hawang'atwi na mnyama yeyote. Hata nyoka hawezi kumng'ata Mtume, kama vile tunavyotengenezewa tarehe kwamba Mtume eti aling'atwa na nyoka ndio akafa. La, nyoka hawezi kumng'ata Mtume. Si Mtume wale Ahlulbaiti wa Bwana Mtume nyoka hawezi kuwang'ata. Mfalme yule analijua hilo, amwambia Imam Ali bin Musa Ridha, kama kweli wewe ni familia ya Bwana Mtume, ngoja nikuingize huku huku kwenye wanyama, simba. Akatupa al-Imam kwenye simba. Wale simba wakamzunguka, wakamsogelea pale, akaanza kuzungumza nao. Al-Imam Ali bin Musa Ridha akaonekanwa simba mkubwa amesogea pa al-Imam, akasogea kwenye sikio lake akazungumza naye, kisha yule simba akarudi. Alipotolewa, mfalme anamuuliza, ewe Imam, anamuuliza ni kipi alichokuwa anakwambia yule simba, kwa nini amekusogelea? Amwambie yule simba mkubwa anasema kwamba yeye ni mzee sana, hivyo kunapotupwa chakula humu ndani yeye anakosa kula, kwa hivyo cha kufanya ni nini? Mimi nimemwambia nitakuombea chakula, kama mtampa chakula nitazungumza na wale simba wengine wasisogee mpaka hali ya shide. Yule mfalme akapinga lile, akasema ngoja niangalie kama kweli hawa simba hawatosogelea nyama ile. Akawateremshia nyama. Wakati zinamiminwa nyama zile, simba wote walizunguka pembeni. Akasogea yule mzee akala mpaka akatosheka, akaondoka. Ndipo wakaingia wale simba wadogo, vijana wale, ndipo wakaweza kula. Hizi ndiyo lugha zote. Sasa hawa maimamu wana elimu ya kila kitu hawa. Si kwamba wana elimu tu peke yake ya elimu ya kiakhera, elimu ya kidunia, elimu ya kujua lugha zote, bali mpaka lugha za wanyama wanaweza kuzizungumza hawa. Na elimu hii wamerithishwa kutoka kwa babu yao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunayo haki kubwa sisi Waislamu, ili tuongoke katika dini zetu, twende sawa katika madhehebu zetu, ni lazima tushikamane na watu hawa. Haya, kipengele kizuri kikubwa ambacho tumekieleza na tumekizungumza ni kwamba watu hawa arrasikhuna ni kina nani? Hadithi ikatuambia ni wale watu ambao watabaki mpaka siku ya Kiyama. Hao ndio arrasikhun. Sasa ni nani hao? Ni wajibu taban, hili ni jambo la kiakili. Ikiwa Bwana Mwenyezi Mungu anatuambia waulizeni wanaojua, wakati huo kuna watu ambao ni lazima tuwaulize katika masala yetu yote. Hili lina hukumu wazi kwamba watu hawa ni lazima wabakie milele ili tuweze kuwauliza. Ni nani ambao wataweza kubakia milele kama sio hawa? Bwana Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka wasimame makhalifa 12, wote ni katika Makuraishi. Sasa angalia maajabu. Wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa mbalimbali waliotaka kufafanua na kuisherehesha hadithi hii walishindwa. Walishindwa wazungumze nini? Ibn Arab anasema, sikiliza maneno mazuri haya Ibn Arab alipofikia hatua kuifafanua ile hadithi, kuwaondoa wasiokuwa Ahlul Bait akaweka watu wengine, mwisho wake alifikia hatua akasema walam a'lam lilhadithi ma'na. Sikiliza maneno mazuri anayasema Ibn Arab katika sharhi ya Sunan Tirmidhi. Huyu ni mwanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, huyu Ibn Arab Ananukuu katika Sharh Tirmidhi, anasema, sikiliza maneno katika Sunan Tirmidhi juzuu ya 9 ukurasa wa 68 mpaka 69. Sharh ya Sunan Tirmidhi juzuu ya 9 ukurasa wa 68 mpaka 69. Ibn Arabi anasemaje? Asema kwa kuwajua wale ambao watabakia milele mpaka kiyama kitasimama, hawa watu wapo, na ndio maana tunasema yupo imamu wa 12, al-Imamu Hujja. Anasema fa'adadna ba'da rasulillahi 12 amira, tumewahesabu baada ya bwana mtume makhalifa 12, maimamu 12, viongozi 12. Fawajadna Aba Bakarin, tukampata Abu Bakar, wa Umar na Umar, wa Uthman na Uthman, wa Aliyan na Ali, wa Hasan, angalia virozo hivi, na Hasan, wa Muawiya akawekwa na Muawiya, wa Yazid akamweka na Yazid, wa Muawiya ibn Yazid na akamweka Muawiya mtoto wa Yazid, wa Marwan akaja Marwan, wa Abdul Malik ibn Marwan akaja mtoto wake Abdul Malik ibn Marwan, wal Walid wa Suleiman. Angalia hao ni wangapi? Ni zaidi ya 12. Ameanza na Abu Bakar ni wa kwanza, wa pili ni Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali, wa tano Hasan, wa sita Muawiya, wa saba Yazid, wa nane Muawiya ibn Yazid, wa tisa Marwan, wa 10 ni Abdul Malik, wa 11 ni Marwan ibn Abdul Malik, wa 12 ni Walid, wa 13 ni Suleiman, wa 14 ni Umar ibn Abdul Aziz, wa 15 ni Yazid ibn Abdul Malik, wa 16 ni Marwan ibn Muhammad, wa 17 ni Marwan Safah. La ilaha illa Allah. Wako 17. Bwana Mtume amesema ni 12, lakini utakapotoka tu kwenye wale aliyowakusudia Bwana Mtume ukaanza na wako wengine, lazima utakwenda ima watapungua au watazidi 12. Kisha asema thumma ba'dahu 27 khalifa. Angalia, baada ya hao 12 akataja wengine 27. Baada ya hao 12 akataja tena makhalifa 27 min al-abbasiyina ila asrihi, akataja makhalifa 27 wa Kibani Abbasi mpaka zama zake. Angalia hapa ni mpaka zama zake, sikwambii kuendelea. Thumma qala wa idha adadna minhum 12 intaha al-adad bisurati ila Suleiman, tukiwaeleza 12 idadi itaishia kwa Suleiman. Wa idha adadna bil ma'na kamana minhum khamsa, kama tutawaeleza kwa maana yake kama vile tulivyokusudia na wale watano al-khulafa al-arba'a, tukawaweka makhalifa wanne wa Umar ibn al-Aziz na tukamweka Umar ibn Abdul Aziz, watakuwa ni watano tu, na Bwana Mtume akasema wangapi? 12. Kwa hivyo wakiwahesabu kwa sura yake kwamba wale kila aliyetawala kila aliyesimama wanazidi, wakiwahesabu kwa maana tu maalumu, yani watawachukua wanne na Umar ibn Abdul Aziz wamepungua. Mwisho akasema walam a'lam lilhadithi maana, mimi hii hadithi sikuijua kamwe maana yake ni nini. Kwa hivyo hapa moja kwa moja tunarudi kwamba ni hawa hawa ambao lazima wawepo mpaka siku ya Kiyama, ndio watu hawa ambao tumeambiwa tuwaeleze. Hao ndio watu ambao tumeambiwa tuwaulize. Sasa labda nirudi tu kwenye nafsi za moja kwa moja ambazo zinatoka kwa Bwana Mtume moja kwa moja tu baada ya aya hii, au nieleze vitabu vya wanachuoni moja kwa moja baada ya aya hii kwamba waulizeni wanaofahamu mkiwa hamfahamu. Angalia maneno haya, anasema sa'altu Aba Jafar Muhammad al-Baqir an qawlihi azza wa jalla ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Nimemuuliza alafu akhraja ath-Tha'labi, afwan, riwaya ni akhraja ath-Tha'labi, amepokea al-Imam ath-Tha'labi fi maana hadhihi al-aya. Al-Imam ath-Tha'labi ni wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, anasema nimepokea katika aya hii fi tafsiri al-Kabir, amepokea kutoka kwenye tafsiri al-Kabir an Jabir Kutoka kwa Jabir, kwanza nisimame hapa kwa Jabir. Riwaya hii madamu ndani yake yupo Jabir, riwaya hii kamwe huwezi kuituhumu na uongo. Madamu tu ndani ya riwaya hii yupo Jabir, riwaya hii kamwe hauwezi ukaituhumu na uongo, kwa sababu Jabir ibn Abdullah al-Ansari ni katika masahaba ambao Bwana Mtume kwa kinywa chake amesema masahaba hawa, huyo Jabir ni muadilifu. Bali akasema huyu Jabir shahada yake mtu mmoja huyu ni sawa sawa na shahada ya waadilifu wawili. Kwa hivyo huyu Jabir huyu Ibn Abdullah al-Ansari, riwaya atakayoipokea yeye ni sahihi, haina shaka. Jabir huyu Bwana Mtume anamwambia, wewe Jabir utakuja kuishi muda mrefu. Jabir, wewe utakuja kukutana na mwanangu anaitwa Muhammadul Baqir. Kama utakuja kukutana naye Jabir, basi aqri'uhu minni salam, mpe ujumbe wangu. Jabir kila anavyoishi umri umekwenda mpaka amekuwa ni kipofu, lakini asema mimi madamu Mtume kasema nitamuona al-Imamu al-Baqir, basi sifi mpaka nimuone al-Imamu al-Baqir. Siku miongoni mwa siku yuko nyumbani kwa al-Imamu Zainul Abidin, akasikia harufu nzuri, yuko baina ya matembezi, akasikia harufu nzuri imempitia, harufu ya Bwana Mtume. Bado ana kumbukumbu, ni mzee, ni kipofu, ana miaka mingi sana. Jabir bin Abdullah al-Ansari anasikia harufu nzuri, akaita sauti yule ambaye anapita mbele yake. Aliposogea ni mtoto mdogo, ni Muhammad al-Baqir. Akamuuliza, wewe ndiyo Baqir? Akamwambia ndiyo, mimi ni Baqir. Akamwambia, fa inna jaddaka yuqiruka salam, hakika babu yako Bwana Mtume anakutolea salamu. Akamuelezea al-Imamu al-Baqir kwamba nimeambiwa nitakuja kukuona, sitokufa mpaka nikutane na wewe. Babu yako anasema kwamba anakupa salamu, anasema wewe ndiyo Baqiru ilmi ulumi nabiyin, wewe ndiyo tukichimbua elimu za manabii wote. Tabquru ilma baqran, utazichimbua elimu vile zinavyochimbuliwa. Hawa ndiyo ahlu dhikri hawa. Baada ya pale tu Jabir ibn Abdullah al-Ansari akafariki dunia. Baada ya kumuona hakuchukua muda akafariki dunia. Sasa huyu Jabir ndiye anayepokea riwaya hii, anasema qala lamma nuzilat hadhihi al-aya, na maneno haya yanapokelewa na al-Imam al-Tha'labi. Anasema lamma nuzilat hadhihi al-aya, ilipoteremshwa aya hii, qala Ali, akasema Sayyidina Ali, nahnu ahlu dhikri, sisi ahlu baiti ndio ahlu dhikri, ndio tulioambiwa tuulizwe. Ukitaka swala muulize Ali, angalia Ali aliswali vipi. Ukitaka swala ya Bwana Mtume muangalie Sayyidina Ali aliswali vipi, waangalie maimamu waliswali vipi. Ukitaka funga ya Bwana Mtume waangalie maimamu walifunga vipi. Ukitaka hija ya Bwana Mtume waangalie maimamu walihiji vipi, ndio kuwauliza huko. Ukitaka kutoa zaka ya Bwana Mtume waangalie maimamu walitoa vipi. Bali kila jambo lako katika masala ya kidini ukitaka kulifanya, angalia Ahlul Baiti walilifanya vipi au wanaamrisha vipi. Na jambo hili kwa bahati nzuri sasa, maajabu sasa haya, jambo hili halifanywi isipokuwa ni Mashia. Mashia ndiyo hawafanyi kitu mpaka waulize Ahlul Baiti. Ndiyo maana twasema hawa Mashia ndiyo walioiona kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema hao ahlu dhikri ni sisi. Wa hadha huwa al-ma'thuru an sa'ir al-a'immati al-huda, na haya ndiyo yaliyopokelewa kwa maimamu mwingine. Huyo ni al-Imamu Ath-Tha'labi, ni mmoja katika maimamu wale wa Ahli Sunna wal Jamaa, al-Imamu Ath-Tha'labi. Wa pili baada ya al-Imamu Ath-Tha'labi, akhraj al-Allama al-Bahraini, ametoa al-Imam al-Bahraini katika mlango wa 35 hadithi 20 na kitu, naifan wa 20 hadithan sahiha fi hadha al-madhmun. Al-Imam al-Bahraini, al-Allama al-Bahraini anatoa hadithi 20 na kitu, yani 20 na zaidi juu ya madhumuni ya aya hii kwamba imeteremka kwa watu hawa Ahlul Bait ni hawa.
Sasa unapoangalia riwaya za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinavyowazungumza au ahlu dhikri, zinavyowasifu au ahlu dhikri ambao sisi ndiyo tumeambiwa tuwaulize hao. Maneno mazuri haya yanapokelewa kutoka kwa aima Al-Akhtab Khawarizmi biisnadihi ila Rasulillah. Al-Imam Al-Khawarizmi amepokea kwa isnadi yake kutoka kwa Bwana Mtume. Qala laila usriya bi ila samaa, Bwana Mtume anasema ile siku nilipopelekwa mbinguni. Qala li aljalilu jalla jalaluhu, akanambia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, ile amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minin, mpaka mwisho wa aya. Faqala li sadaqta man khalafta fi ummatik, umesoma vizuri ewe Muhammad, nani ulimwacha katika umma wako? Madha, umeacha nini katika umma wako? Qultu khairaha, umeacha kitu gani cha khairi? Qala Ali ibn Abi Talib, Bwana Mtume akasema nimemwacha Ali ibn Abi Talib. Qultu na'am, Bwana Mwenyezi Mungu ananiuliza umemwacha Ali ibn Abi Talib? Bwana Mtume anasema qultu na'am, nikasema ndiyo ya Rabb, nimemwacha Ali ibn Abi Talib. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, angalia maneno yanapokelewa katika hii ni hadithi al-Quds. Mwenyezi Mungu akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, inni atla'tu ila al-ardi atla'an ikhtartuka minha, mimi nimetupa kwenye ardhi, nimeweka kwenye ardhi nilivyoviweka na nikakuchagua wewe ni mmoja wa hivyo nilivyovichagua. Haya, umeweka nini? Asema fashakartu laka isman min ismi, katika nilivyovichagua nimechagua jina lako kutoka kwenye jina langu. Fala udhkaru fi mawdu'in illa dhukirta ma'i, sitotajwa mimi katika sehemu yote isipokuwa wewe utatajwa na mimi. Hilo nimelichagua. Fa ana al-mahmud wa anta Muhammad, mimi ni Mahmud na wewe ni Muhammad. Hilo la kwanza nimelitupa katika ardhi na wewe nimekuchagulia uwe mmoja wapo. Haya, asema thumma atla'tu thaniya wa akhartu minha aliyan wa ikhtartu minha aliyan, nikatupa katika dunia kitu kingine nikakichagua hichi kiwe ni kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Angalia maneno Bwana Mtume anasubiri Mwenyezi Mungu ameweka nini katika ardhi akakichagua ni kwa Ali. Asema washaghaftu lahu isman min ismi, na nikamchagulia jina lake kutoka kwenye jina langu. Fa ana al-a'la wa huwa Ali, mimi ni wa juu zaidi al-a'la na yeye ni Ali. Ya Muhammad inni khalaqtuka wa khalaqtu aliyan wa Fatima wal Hasan wal Husayn wal a'immatu min wuldihi min nuri. La ilaha illa Allah. Haya ni maneno mazito. Maneno haya utakapoyasoma utasema Mwenyezi Mungu nihuishe nikiwa ni Shia, na unifiche nikiwa ni Shia, na unifufue pamoja na maimamu nikiwa ni Shia. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi hii, asema ya Muhammad inni khalaqtuka wa khalaqtu Aliyan wa Fatima wal Hasan wal Husayn. Muhammad, nimekuumba wewe, nikamuumba Ali, nikamuumba Fatima, nikamuumba Hasan na Hussein, wal a'immatu min wuldihi, na nikaumba maimamu katika uzao wa al-Imamu Hussein, min nuri, nimewaumba kutokana na nuru yangu. Wa gharadtu wilayatakum ala ahli samawati wal ard, nikaweka utawala wenu juu ya watu wa mbingu na watu wa ardhi. Faman qabilaha kana indi minal mu'minin. La ilaha illa Allah. Mashia ndio waumini, mwenye kukubali ile niliyoitoa mimi, kile ule wilaya niliyowapa watu wa mbinguni na watu wa ardhini, atakaye wakubali atakuwa kwangu mimi ndiyo muumini, hakuna mwingine. Atakayekubaliana na hili kwangu mimi ndiyo atakuwa muumini. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea katika hadithi hii anasema, waman jahadaha kana minal kafirin, mwenye kupinga hii huyo atakuwa ni watu katika makafiri. Ili sio swala lenye shaka, ili sio swala ambalo tunataraddad nalo, la, ni swala ambalo lina yaqini. Masala ya kufuata na kutofuata ni masala mengine. Hatusemi kwamba ndugu zetu Ahlus-Sunna wal Jamaa ni makafiri, la hasha wakal. Ninachotaka kueleweka ni hapa, Kule kujua tu kwamba hawa ni watukufu, hiyo tayari ni Waislamu. Ama kuwafata na kutowafata, hapa haikuzungumziwa kuwafata, kule kukubali tu utukufu wao. Sasa ya Muhammad, kisha ewe Muhammad, lau anna abdan min ibadi abadani hatta yasira kashan albali thumma atani jahidan liwilayatikum ma ghafartu lahu hatta yaqiru biwilayatikum. Anamwambia ewe Muhammad, angalia basi, haitoshi mtu ataniabudu mimi, laiti kama mtu ataniabudu mimi miaka yake yote mpaka anazeeka, mpaka anakuwa ni mtu aliyeishiwa kwa ajili ya kuniabudu. Thumma atani, kisha akanijilia siku ya Kiyama, jahidan biwilayatikum, akija amepinga utawala wenu wewe Muhammad na kizazi chako, ma ghafartu lahu, siwezi kumsamehe, hata yaqirra biwilayatikum, mpaka akiri utawala wenu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni hawa watu kama nyinyi hamuelewi. Haya, Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, anamwambia kisha anamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, tuhibbu an tarahum, je, unataka kuwaona watu hao ni wakina nani? Unataka kuwajua watu hao ni wakina nani? Hao 12 hao 9 katika kizazi cha Hussein ni wakina nani? Bwana Mtume akasema naam, ndiyo nataka kuwajua. Faqal, Mwenyezi Mungu akamwambia iltafit ila yamini al-arsh, elekea kuliani mwa arsh. Faltafata, akageuka, asema fa idha ana, Bwana Mtume asema ghafla nikaona, fa idha ana bialiyin wa Fatima wal Hasan wal Husain wa Ali ibn al-Husain wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Mahdi fi dhahdah min nuri qiyam yusallun wa huwa yani al-Mahdi. Baada ya kugeuka nikaona watu hawa fi dhahdha min nur, wakiwa wamemilikwa na nur, qiyamu yusallun, wamesimama wanaswali, wa huwa, na huyo Imamu Mahdi wa mwisho, fi wasatihim kaannahu kawkabun durri, akiwa katikati yao kama vile ni nyota yenye kung'aa. Faqal, akasema Mwenyezi Mungu, ya Muhammad, ewe Muhammad, haulai alhujjaj, hawa watu ndiyo hoja. Wa hadha, na huyo Imam Mahdi, huwa thairuhum min itratika, huyu ndiyo wa mwisho atakayekuja kuchukua visasi katika kizazi chako. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa izzati wa jalali, na hapa kwa utukufu wangu na daraja yangu nilionayo, innal hujjata alwajiba liauliyai walmuntaqimu min a'dai, na hapa kwa utukufu nilionao na cheo changu, innahu alhujjatu alwajiba, huyu Imamu al-Mahdi ni hoja ya wajibu, liauliyai ni hoja ya wazi wazi kwa watu wangu, walmuntaqimu min a'dai, na huyu ndiye atakayekuja kuwamaliza maadui zangu. Leo hii tupate tabu, tuzunguke, tuangaike. Kwa sababu gani? Kwa nini dini nyingi sasa hivi na madhehebu nyingi zina mitihani na zina matatizo? Zinahitaji ili watu kuziamini dini zile, au madhehebu yale yanahitaji kutukana madhehebu mengine, yanahitaji kutukana dini nyingine, isipokuwa mashia tu. Mtu kuingia kwenye dhehebu lao, mashia hawahitaji kuwatukana watu wengine, kwa sababu mashia peke yao ndio ambao hawafanyi lolote katika masala ya dini yao, hawafanyi lolote katika masala ya madhehebu yao, isipokuwa watawauliza wale alioamrisha Mwenyezi Mungu waulizwe, wale maimamu 12 ambao ndio ahlu dhikri, hawa ndio wanaojua, lazima watawauliza. Billahi alaika, utakubaliana na mimi matendo yanayofanywa duniani wanayofanyiwa mashia Laiti ingekuwa si kwamba wanachukua madhehebu yao na ufahamu mzuri wa dini yao ya Uislamu, laiti wangekuwa wanachukua kwa mtu mwingine wasiokuwa hawa aliowaamrisha Mwenyezi Mungu, madhehebu hii duniani ingekuwa imekufa. Nyote mtakubaliana na mimi, tangu tu kufariki dunia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ndiyo chanzo cha matatizo na shida na misiba kwa madhehebu ya Mashia. Kuanzia kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib inafikia hatua ukizaa mtoto ukimuita Ali bin Abi Talib, ukimuita Ali, mtoto yule atauawa, bali utapigwa. Utakapoonekana tu unataja una mapenzi tu na Ahlulbaiti utauawa. Mambo yanakwenda hivyo. Angalia ulimwengu, kila anapouawa Shia mmoja wanaingia ushia watu 11. Laiti wangekuwa wanachukua dini kwengine, ingekuwa ni madhehebu imeshasambaratika hii, hakuna duniani. Anafariki Bwana Mtume tu, anavamiwa Sayyidina Ali, na wale wote wafuasi wa Sayyidina Ali wote wanaingizwa katika tuhuma. Anauawa mtu kama Ammar ibn Yasir katika vita ya Siffin, anauawa mtu kama Jund, anauawa mtu kama Malik al-Ashtari wakati anaelekea Misri. Wanauawa masahaba mbalimbali wa Bwana Mtume. Billahi alaik, Maamun, wakati watu wanakwenda kufanya ziara katika kaburi la mjukuu wa Bwana Mtume al-Imamu Hussein, angalia virozo hivi. Kwa sababu gani? Hawa watu lazima wawe na taufiki hawa. Tangu walipoanza kuuawa watu hawa bado mpaka leo hii ni wengi. Maamun alichokifanya nini? Akasema hairuhusiwi kuingia mtu hapa mpaka alipe pesa kwenye kaburi. La ilaha illa Allah. Watu ni wengi, anakusanya mapesa yule bwana mpaka anashindwa kuhesabu. Watu wanaingia kwenda kumzuru al-Imam. Akaona kwa kuwa yeye shida yake sio pesa, shida yake ni kuwazuia watu kuingia. Akasema atakayeingia hapa akatwe mkono ndio aingie. Bi abi anta wa ummi ya al-Imam al-Hussein. Anakuja, watu wanakuja wanamiminika kushinda idadi ya mahujaji, na ndio maana leo hii waliokosa kuwafuata watu hawa wakakosa la kusema, wakasema Mashia wanahiji Karbala. Si hivyo, la, Mashia hawaiji Karbala, bali idadi kubwa ya Maka wanaokwenda kule ni Mashia. Dola nzima ya Irani inateua watu chungu nzima wanakwenda kuhiji, lakini itakapofikia kadhiatul Husainia ni jambo lenye hisia linalowaamsha watu, watu wanakwenda kwa haraka, watu wanakatwa mikono wanaingia. Maamun hakutosheka, anaona mbona bado ni wengi, yaani na wakata mikono na bado watu wanakuja tu. Mtu anakuja mwaka mwingine anataka akatwe mkono mwingine ili mradi akamzuru mjukuu wa Bwana Mtume. Akaona hapana, cha kufanya ni nini sasa? Hawa ndio watu walioshika fasalu ahla dhikri. Hawa watu ndio waliokamata kamba ya kweli, wale watu ambao Bwana Mtume amesema tuwafuate, Mwenyezi Mungu amesema tuwaulize. Kwa nini mtu anakwenda kukatwa mkono? Nini hasa ni nini? Mtu anakwenda kukatwa mkono hasa ni nini? Ule mwamko na vile alivyoamrisha Mungu kwamba tuwaulize. Tulipowauliza maimamu wetu wakatuambia kuna fadhila katika kutuzuru sisi, kuzuru makaburi. Ndio maana mtu yuko tayari kukatwa mkono. Bi abi anta wa ummi ya al-Imam al-Hussein. Watu wakawa wamekatwa mikono, lakini bado wanazuru kaburi la mjukuu wa Bwana Mtume. Maamun hakutosheka, akaweka sharti sasa, mkitaka kuzuru kaburi hili njooni watu 10 10, mmoja achinjwe, 9 waingie. La ilaha illa Allah. Mashia nyinyi Mashia kweli mmeshika watu ambao Mungu kaamrisha wafuatwe nyinyi. Nyinyi Mashia kweli nyinyi ni watu wa kupigiwa mfano duniani. Nyinyi Mashia nyinyi ni watu wa kutizama sana nyinyi. Kuna kitu bila shaka mnakipata kwenye ushia, na si kingine ni kule kushika watu ambao Mungu amesema tuwaulize watu hawa. Maamuni alitahayari, wanakuja magurupu kwa magurupu, wanaingia watu zaidi ya milioni 10 kumzuru mjukuu wa Bwana Mtume. Alichinja watu Maamuni mpaka akachoka akashindwa. Kila akimaliza anakuja grupu la watu 10, kila mmoja anasema nichinje mimi watu 9 waende, nichinje mimi nife kwa ajili ya ziara ya mjukuu wa Bwana Mtume, hao wengine waende. Kila mmoja anaangania kuchinjwa. Jamani, hawa ndio Mashia. Sasa tangu kuuawa kwao mpaka zama hizi leo wanauawa.
Angalia kifo cha kinyama alichofanyiwa Sheikh Namir na dola ya Kisuudia. Sheikh Namir anapelekwa kwenda kuchinjwa, anatamka maneno gani? Anaulizwa Sheikh Namir, anaambiwa andika barua, ukiri kosa lako ulilolitenda, ukiri kosa lako la kudai uhuru wa Wasuudia wote, kudai uhuru wa Masuni na Mashia, isiwe inapelekwa dola ile kiwahabi. Sheikh Namir ndiyo alikuwa madai yakiyadai hayo, kwamba kila mmoja katika nchi ya Saudia aabudu vile anavyoweza, adhana ya kishia isikike, maulidi zifanywe hadharani. Masaudi hawayataki haya. Sheikh Namir alikamatwa akapewa tuhuma za ugaidi. Haya, waulize Masudi, wapi Sheikh Namir amefanya tukio gani la kigaidi na anashirikiana na kundi gani? Sheikh Namir anapelekwa kuchinjwa, bi abi wanta anta wa anapelekwa kuchinjwa Sheikh Namir, anaambiwa kiri, andika barua usamehewe mfalme, muombe msamaha mfalme. Anasema nilichokisema ndicho ninachokiitakidi, na upanga huu hapo umesimamishwa. Nilichokisema kwamba ashhadu anna aliya waliyullah, azana ya kishia itoke wazi, masuni na mashia wawe ni kitu, wawe ni watu ambao wanafanya ibada zao kwa wazi. Anapelekwa kuchinjwa Sheikh Namiri, anazungumza maneno mazito, anasema labbaika ya Hussein, yani upanga huu hapa bado anasema labbaika ya Hussein. Watu 46 wanakatwa mmoja badala ya mwingine, hakuna hata mmoja aliyetetereka, kila mmoja anakatwa huko anatabasamu. Hao ndio mashia. Kwa nini? Kwa sababu wamekamatana kweli na yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu aliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, na ahlu dhikri sio wengine ni ahlu baiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.